Tuelekee kaunti namba 43 ambapo idara ya usalama imetoa hakikisho la usalama wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kasipul huko Homa Bay. Katibu wa wizara ya usalama Raymond Omollo amesema visa vya ghasia havitashuhudiwa wakati wa uchaguzi huo.
Huku siku ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kasipul kaunti ya Homa Bay ikijongea, kila mpiga ngoma anavutia kwake katika vijiji mbalimbali na hata katika sehemu za kuabudu, kila mgombea akiuza sera zake. Katika kijiji cha Sai, kata ndogo ya North Kamagak, mpeperushaji tikiti ya chama cha wanachungwa Boyd Were akibisha hodi.
I understand the youth. We cannot employ everyone. We cannot employ the youths. There are a lot of youths. One will support the youths when it comes to study. And the most important thing is empowering the youth. Because now when we empower the youth, at least we'll capture a good number instead of focusing in an individual person. So we want to empower groups.
Haya yakijiri, asasi za usalama zimeanza kuwa ange kuhakikisha usalama imedumishwa. Katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omollo ametoa hakikisho la usalama wakati na baada ya uchaguzi.
Have a peaceful exercise. But I also want to take the opportunity to call upon not just the people of Kasipul, but the country, that we must be tolerant. We must allow, even when the campaigns will be going on, if you don't support a particular candidate, keep away from their functions, so that you don't go to a function or someone asks you to go to a function to shout them down or to try and cause any chaos. And that is the appeal to the people of Kasipul.
Our competitors, I want to invite you that let us have politics of peace and cohesion. We will remain together as one. After this election, we are all members of this community called Kasipul.
Embrace each other. The most important thing as we campaign is peace. We need peace in our constituency. We should have peaceful campaigns because at the end of the day, we only need one candidate. So let's be peaceful during our campaigns. And at the end of the day, things will be good. It will be only one candidate. And at the end of the day, whenever one candidate wins, let's support the other candidate.
Ikiwa mkoko unaalika maua, macho yote ya wakazi wa eneo bunge la Kasipul ikielekezwa kwa tume ya uchaguzi IEBC kuwapa mbunge wao watatu awamu ya tatu tangu kuanzishwa kwa eneo bunge la Kasipul. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.